Anasemaje al-Maula al-Karim kwenye Qur'an? Aya 81 ya sura Al-An'am. Imeanza habari ndefu kule juu, Ibrahim na watu wake. Falamma janna alayhi al-layl ra'a kawkaba qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun inni wajjahtu wajhiya lillahi. Ikaenda hizo aya zikaenda hapo mpaka kaja akasema Ibrahim, mimi nitawaogopaje wale mnaomshirikisha nao Allah? Kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafun annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyu al-fariqayn, mahallu shahid, fa ayyu al-fariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Ni lipi katika makundi mawili, kundi la wale ambao wanampwekesha Allah katika ibada na kundi la wale ambao wanamshirikisha Allah katika ibada? Haya ni makundi mawili. Ayul fariqaini ahaqqu bil amni, ni lipi katika makundi haya mawili ambalo litakuwa na haki zaidi kupata amani? In kuntum sadiqin, ikiwa kweli ninyi ni wasema kweli. Ni lipi? Ni watu wa tauhid wanaompwekesha Allah na kumwamini Allah na kutomshirikisha Allah na chochote, au ni wale ambao wanakwenda kwa waganga, au ni wale ambao wanawaomba wanadamu wenzi wao, au wale ambao wanawaomba viumbe wenzi wao? Huyu anaabudia jua, yule anaabudia mwezi, yule anaabudu nyota. Nani katika hao wana haki zaidi kupata amani?